Habari za asubuhi mme wangu.
Habari za asubuhi kwa mwambie baba yako. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Saa hivi ndo unarudi nyumbani asubuhi hii. Eti za asubuhi mme wangu. Hivi wewe ni mwanamke au furushi?
Yaani mme wangu, mwenzako nilialikwa kwenye shughuli ya Mwajuma Uozo. Sasa nilipofika pale nikasema nicheze mziki kidogo, nirudi kwangu. Sasa nikawa nacheza. Ile kucheza watu wote wakawa wananipigia mimi kelele. Sasa si unajua tena misifa. Nikasema hapana. Nikatoa kijora mie. Nikainama. Nikaanza kulicheza. Yaani lile goma lenyewe kabisa nakwambia. Nikatoa hadi chupi kabisa. Nikacheza. Yaani nakwambia huko nikotoka nimechukua kijiji chote leo. Hapa unavyoniona nipo hoi.
We mwanamke, ina maana ulicheza bila nguo, si ndivyo? Nakuuliza, ulicheza bila nguo?
Yaani nakwambia sio nilikuwa nacheza bila nguo. Nilikuwa nacheza hivi taratibu taratibu, lakini nilivyokuwa nainama watu walikuwa hawanioni kabisa.
We mwanamke, nimekunyoshea mikono. Unanidanganya tena, macho mekundu. Inaonekana umekunywa pombe wewe.
We bwana, kwa unielewe, mimi sijacheza bila nguo. Ngoja nikuonyeshe mfano nilivyokuwa nacheza ili uniamini. Chokonoa uwezavyo, unitoneshe kidole. Ndio hivyo yani nilivyokuwa nacheza.
Fatuma, Fatuma, potea. Potea nimekwambia. Yaani hivyo unavyozidi kucheza ndivyo unavyozidi kunipandisha hasira. Nisije nikakusinya mguu wa shingo. Potea, sitaki kukuona. Wewe mwanamke gani? Potea, sitaki kukuona.
We, hapo hapo. Tena hiyo sentensi nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Naenda. Wala haunibabaishi wala haunichachafi. Nimefurahi hatari. Kabla sijaondoka nina neno nataka nikwambie.
Toka Fatuma. Toka nyumbani kwangu. Unataka kusema nini? Toka.
Wewe ulishai kuniambia mimi kuwa tako bila sura ni uvimbe. Na mimi nakwambia hivi, ndevu bila pesa ni nyasi, tena nyasi zenyewe za chooni. Kwa hiyo ukae kwa kutulia. Mimi ndo Fatuma aka Shangingi la Buguruni.